Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mzuri tena wa sisi kuendeleza darasa ambalo tulikuwa nalo, na darasa letu linasema faida za maombi. Faida za maombi. Hapa tumejifunza baadhi ya faida za maombi. Kwanza tumeanza na kueleza kwamba maombi ni kuzungumza na Mungu. Maombi ni kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Maombi inatufanya sisi tuwe na uhusiano mzuri na Mungu. Lakini pia tukasema maombi yanabadili maamuzi mamoja za Mungu. Kuna maamuzi ambayo Mungu anaweza kupanga kufanya kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya mtu. Lakini tunapomwendea kwa njia ya maombi, Mungu anaweza akabadilisha mpango huo. Aidha ilikuwa ni adhabu, aidha ilikuwa ni tukio ambalo labda lingeleta madhara, lakini Mungu anaweza kulibadilisha ikiwa tu tutamwendea kwa njia ya unyenyekevu na kwa kumuomba rehema zake. Kwa kuomba rehema zake. Tukaona baadhi ya watu ambao Mungu aliweza kubadili maamuzi yake. Tukaona Hezekia aliweza kuomba na Mungu akamwongezea miaka. Lakini pia tuliweza kuona Yona akiwa katika tumbo ya samaki, aliomba na Mungu akamsikia. Lakini pia tuliweza kuona watu wa Ninawi waliweza kuomba na Mungu akabadili adhabu ambayo ilikuwa juu yao kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya maovu na dhambi waliokuwa nayo. Lakini pia tukaendelea na kusema kwamba maombi yanatupa nguvu ya kuto kuingia katika majaribu. Tukaona Yesu pale mlimani, katika mlima wa Mizeituni akiwa katika kuomba, Yesu alikuwa anakuja mara kwa mara kuwaona Petro, Yohana na Yakobo na kuwahimiza juu ya swala la kuomba. Kwa hivyo tunapata picha kwamba Yesu anatufundisha kwamba tukiwa katika maombi, tukidumu katika maombi, itatusaidia tusiingie katika janga la majaribu. Lakini pia tukaona kwamba maombi yanaondoa vikwazo au vipingamizi ambavyo shetani anaweza kuvileta katika maisha yetu. Maombi yana mamlaka hayo. Tunapomwendea Mungu kwa njia ya maombi, kama kuna vikwazo, kuna vipingamizi, kwa mfano rahisi tu kwamba inawezekana ulisoma ukapata cheti chako kwa alama nyingi, lakini sasa kupata kazi kwako inakuwa changamoto. Lakini tunapomwendea Mungu kwa njia ya maombi, Mungu anaweza akafungua njia kwa namna ambayo huwezi kuzania, kwa namna ambayo huwezi kuzania kwa njia ya maombi. Na kuna wale ambao huenda unapitia changamoto ya maisha, lakini kwa njia ya maombi inaweza ikaondoa changamoto hiyo kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuendelee. Maombi hugeuza mioyo na tabia za watu wengine. Maombi. Tuko kwenye somo letu linasema faida za maombi. Usisahau hilo, faida za maombi. Maombi hugeuza mioyo na tabia za watu. Unaona? Maombi hugeuza mioyo migumu ya watu kuwa moyo wa huruma na upendo. Inawezekana unaishi miongoni mwa watu ambao hawana huruma kabisa, hawana tabia njema, lakini wakati utaendelea kuwaombea, Mungu anaweza kubadilisha mioyo ya watu hao na wakawa na mioyo ya huruma na wakawa na mioyo ya upendo, kuwapenda watu wengine. Hiyo ni tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu, Mungu amejaa huruma. Tabia ya Mungu, Mungu amejaa upendo.
Kwa hivyo unavyoona kuna mtu, rafiki, jirani ana moyo usio wa upendo, ana moyo wa chuki, ana moyo ambao ana tabia mbaya ya kuwatesa watu. Unapomshtaki kwa Mungu, Mungu anaweza akabadilisha moyo wake na akawa mtu mzuri sana, na aweza akabadilika na akawa mtu wa kuwasaidia watu wengi. Kwa hivyo ni mzuri unapoona mtu tabia yake si tabia nzuri, usianze kumlaumu, mwendee kwa Mungu anayeweza kubadilisha mioyo ya watu. Muombe Mungu na Mungu anaweza kubadilisha moyo wake. Aidha tabia, mtu anaweza kuwa na tabia mbaya na wewe unaijua kabisa hii ni tabia mbaya, hii kabisa, hii tabia hii hapana, haipendezi, lakini unaweza ukaenda kwa Mungu na Mungu akaweza kubadilisha tabia ya mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Utasoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 13. Lakini pia unaweza utasoma kitabu cha Nehemia sura ya pili, Nehemia sura ya pili mstari ule wa 4 hadi wake wa 8. Utasoma hayo maandiko, utaona yanakupa maelekezo mazuri. Kwa hivyo yote yawezekana kwa njia ya maombi katika imani. Yote yanawezekana kwa njia ya maombi katika imani. Unaona? Unaweza pia ukasoma kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 19 na mstari wake wa 16 hadi 26. Utaona hizo habari ziko pale ambazo Mungu anavyoweza kubadili moyo wa mtu tukimuomba kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini pia faida nyingine ya maombi, maombi ni njia ya uponyaji kimwili na kiroho. Maombi ni njia ya uponyaji kimwili na kiroho. Namaanisha nini? Kuna magonjwa yanasumbua mwili, kuna magonjwa yanaweka mwili katika taabu na mateso. Lakini pia kuna magonjwa ya kiroho. Kuna magonjwa ya kiroho, na magonjwa ya kiroho yanaweza kupelekea mtu kuwa mtenda maovu, kuwa mtenda dhambi. Lakini kwa njia ya maombi hayo magonjwa yote yanaponywa. Yanaponywa ukiomba katika imani, hayo magonjwa yote yanaponywa. Kwa hivyo sasa ukisoma kile kitabu cha Yakobo, Yakobo ngapi? Yakobo 5:13 hadi 15. Kitabu cha Yakobo, tusome kitabu cha Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 hadi 15 anasema hivi: sikia yeye mtu wa Mungu, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Unaona, kwa hivyo maombi ni ya lazima sana. Tukiwa katika magonjwa, maandiko matakatifu yanatuhimiza kwamba tuombe. Tuite wazee wa kanisa, tuite mchungaji, tuombe kwa imani na mtu huyu atapona. Maombi ni njia ya uponyaji. Maombi yanaleta uponyaji.
Maombi yanayoombwa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Faida nyingine ya maombi, maombi humletea Mkristo nguvu ya rohoni. Ukiwa unadumu katika maombi siku zote, Mkristo ambaye amedumu katika maombi hupata nguvu ya kiroho, hupata nguvu ya rohoni. Kwa hivyo tunaweza kulinganisha maombi kama vile charge. Ha? Kwa mfano rahisi, wote dunia mzima, asilimia kubwa ya watu, kila mtu ana simu ya mkononi. Asilimia kubwa, sisemi wote, asilimia kubwa ya watu duniani, watu wengi wana simu ya mkononi. Na hiyo simu ya mkononi, ili kwamba iweze kufanya kazi kulingana na vile imesetiwa, kulingana na vile imetengenezwa ili ifanye kazi, haiwezi kufanya kazi kama haina charge. Unaona? Kwa hivyo na Mkristo vile vile, charge ya Mkristo, energy ya Mkristo inalinganishwa kama simu. Ukikosa maombi ni kama simu haina moto, haina charge. Kwa hivyo Mkristo lazima uchochee nguvu ya Roho Mtakatifu kwa njia ya maombi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo maombi ni chaji ya Mkristo. Maombi ni chaji ya rohoni yenye kumletea Mkristo nguvu za rohoni, spiritual energy. Unaona, ili azidi kutekeleza majukumu yake vizuri hapa duniani. Utaona hiyo kwenye kitabu cha Luka 22 mstari wa 39 hadi 43, lakini pia kwenye kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 1 sura ya kwanza ile. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 hadi 11. Anasema nini? Anasema maandiko matakatifu inasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi na kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hapa kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunayaona tukidumu katika maombi. Hapa anasema kwamba na sisi nasi tangu siku ile tuliposikia. Huyu ni mtume Paulo anaandikia watu wa Kolosai. Anaandikia ni barua kwa Kolosai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni barua ya mtume Paulo kwa Wakristo waaminifu wa mji wa Kolosai. Na wakati anawaambia tuliposikia habari zenu na sisi hatukuacha kuwaombea, tuliendelea kudumu katika kuomba. Tuliwafanyia dua tulifanya dua, tulifanya maombi kwa ajili yenu. Unaona? Anasema tulifanya maombi kwa ajili yenu ili mjazwe maarifa. Kumbe tunaanza kuona Maombi humletea Mkristo nguvu ya rohoni. Okay, katika ile nguvu ya rohoni, Mkristo anayedumu katika maombi anapopata nguvu ya rohoni, atakuwa na maarifa. Maombi yatampa maarifa ya kujua mapenzi ya Mungu. Maombi yanamfanya mtu anayedumu katika maombi huwa na hekima na ufahamu wa rohoni. Mtu anayedumu katika maombi hupata maarifa, hupata ufahamu, hupata hekima ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hupata hekima, hupata hekima na hupata pia ufahamu wa rohoni, ufahamu wa rohoni. Sasa anasema hivi, mstari wa 10 anasema, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa. Kumbe tukidumu katika maombi tutapata nguvu ya kumpendeza Mungu. Inatupa nguvu ya kumpendeza Mungu, kwa sababu ni kama unaweka charge ndani yako. Kujichaji ni kwa njia ya maombi. Kuchochea kila ambacho Bwana ameweka ndani mwako ni kwa njia ya maombi na neno lake, na neno lake, kwa njia ya maombi na neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Kumbe tunapoendelea katika huduma ya maombi pia inatuwezesha tutazaa matunda. Tutazaa matunda kwa kila kazi njema. Si tu kuzaa matunda bali kuzaa matunda bora. Amen. Si tu kuzaa matunda bali kuzaa matunda bora. Itatusaidia hilo. Jina la Bwana lipewe sifa. Alafu mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake. Okay, kumbe tukidumu katika maombi tutawezeshwa kwa uwezo wote. Alafu nguvu ya utukufu wa Mungu itakuwa ndani yetu. Tukiwa tunadumu katika maombi, kuna nguvu ya utukufu wa Mungu itakuwa ndani yetu. Ni mzuri tudumu katika kumwomba Mungu ili tuweze kuyaona ya mambo yote, ili tuweze kuyapata ya mambo yote. Tudumu katika maombi. Watu wa Mungu, ikiwa wewe ni Mkristo na kama ni mvivu wa kuomba, kama haushiriki maombi, iwe ya kanisa iwe ya kwako binafsi, maana kwamba kuna kitu umepungukiwa katika maisha yako ya imani. Katika maisha yako ya imani, jua kwamba kuna kitu utakuwa umepungukiwa. Ni jambo nzuri na la kupendeza sana Mkristo kudumu katika kuomba, kwa maana ni agizo la Yesu. Yesu amesema dumuni sana katika kuomba, dumuni sana katika kuomba. Alafu Paulo naye akaja kukazia kwenye kitabu cha Wakolosai na pia kwenye Wathesalonike kula na kazia, anasema ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Kwa hiyo Wakristo hakuna kitengo fulani ambacho kimewekwa kwamba hawa ndio waombaji wa kanisa ile. Kila Mkristo, kila anayeamini, kila anayemwamini Kristo anahimizwa kufanya hivyo, anahimizwa kuomba, kwa sababu kuna faida za maombi ndani ya muumini. Kuna faida tapokea za maombi ndani ya muumini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuendelee, nimekaa sana hapo, lakini kulikuwa na kusudi la kukaa hapo. Lakini pia faida nyingine ya maombi ni kwamba maombi ni njia ya Yesu Masia Kristo Mwokozi wetu. Maombi ni njia za Yesu, Yesu Kristo kuwatetea Wakristo. Aha, kumbe Yesu huwa anatutetea tunapokuwa katika shida. Yesu anatutetea katika mateso, Yesu anatutetea. Kwa hiyo anatutetea kwa njia ya maombi, tunapomwendea kwa njia ya maombi, tunapoongea na yeye kwa njia ya maombi, Yesu anatutetea katika mambo mengi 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 sana, katika mengi sana. Kwa njia ya maombi Wakristo hutetewa na Mwokozi wao. Kwa njia ya maombi Wakristo wanatetewa siku zote na Bwana wa mabwana, Yesu Kristo, mshindi wa Goligota. Yesu anatutetea kwa njia ya maombi. Utasoma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Tusome Biblia, Matendo ya Mitume sura ya 16.
Matendo ya Mitume sura ile ya 16 mstari wake wa 25 anasema hivi, 25 sura yake ya 16, kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Anasema hivi, okay, tusome katika jina la Yesu. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Aha, hapa ni Paulo na Sila wako gerezani, wamefungwa, na wamefungwa kwa sababu wanatangaza habari njema. Lakini wakiwa katika gereza hilo walidumu katika kuomba. Walikuwa wanamuomba Yesu ili awatendee jambo la faraja. Lakini 26 anasema hivi, ghafula, tuseme ghafla, pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Ukaendelea mzuri hapo, utaenda kuona vile Yesu alipowatoa Paulo na Sila gerezani. Kwa hivyo hata kama tukiwa kwenye kifungo cha aina gani, Yesu tunapomwendea kwa njia ya maombi, yeye anatutetea, anatutetea, anatutoa katika vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatutoa katika vifungo. Usimwache Yesu, na ni mzuri kukaa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ni kusema kwamba faida nyingine ya maombi, faida nyingine ya maombi, faida nyingine ya maombi, maombi huharibu mipango za ibilisi ulimwenguni. Shetani anayo mipango mingi ambayo iko anapanga ili kutaka kuendesha ulimwengu kama vile yeye anavyotaka. Lakini Yesu yuko upande wa Wakristo kwa sababu ni yeye ndiye mwokozi wa Wakristo. Yuko pale kubomoa, kuharibu mipango yote ya ibilisi katika ulimwengu wa rohoni. Amen. Kwa hivyo Wakristo hutumia kwa kuharibu mipango yote ya ibilisi, mipango ambayo shetani anapanga kwa ajili ya wanadamu. Wakristo huwa wanasimama na kubomoa na kuharibu kwa njia ya maombi. Wakati Wakristo wanasimama kuomba Mungu, mipango ambayo shetani amepanga kwa ajili ya kutesa wanadamu huwa inaharibiwa, huwa inaharibiwa. Kwa hivyo maombi utapata hiyo kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 hadi 18. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pia maombi ugeuza Mkristo, ugeuza Mkristo. Maombi ugeuza Mkristo roho. Sijui kama utanielewa hii. Mkristo asiyeomba mara kwa mara yu mwilini siku zote. Ikiwa wewe unasema umeokoka, na kama umuombe Mungu utaishi maisha ya tabia za mwili. Utakuwa mtu wa tabia za mwilini. Mtu wa tabia za mwilini ni mtu wa namna gani? Huku anasema ni Mkristo lakini bado anakunywa sigareti. Huku anasema yeye ni Mkristo lakini bado anakunywa pombe. Huku anasema yeye ni Mkristo lakini bado ni mzinzi. Huku anasema yeye ni Mkristo lakini huyo huyo ni mwasharati. Huku anasema yeye ni Mkristo anaharibu ndoa za watu. Anasema yeye ni Mkristo lakini ni mbea. Anasema kwamba yeye ni Mkristo hasa wamama. Tuingie kwanza kwa wamama. Haleluya. Wamama mtanihurumia kidogo hapa. Mungu alikuumba na makucha mazuri sana. Lakini wewe tena kwenye makucha unaweka na rangi, unaweka makucha mrefu. Mungu alikuumba na nywele nzuri. Kwenye nywele hizi unaweka na wigi, unaweka sijui na nini. Hapana.
Bado wewe unaonekana huko mtu wa tabia za mwilini. Lakini kitu pekee kitakachobadili roho yako ili uenende na tabia za rohoni, tabia za mtu anayeokoka kweli kweli, lazima uwe mtu unayeomba. Lakini hii sio siri. Angalia tu kuvaa kwa Mkristo anayeshiriki maombi mara kwa mara, maisha ya Mkristo anayeshiriki maombi mara kwa mara. Haijalishi kwamba mwanadamu anayo madhaifu, lakini utakuta kutakuwa na mabadiliko makubwa na kutakuwa na utofauti mkubwa kwa Mkristo anayesema ameokoka na huku anashiriki maombi na huku anahudumu huduma za maombi mara kwa mara, anaongea na Mungu mara kwa mara, anawasiliana na Baba yake wa mbinguni mara kwa mara. Maisha ya mtu huyo utaona tu yatabadilika na yatakuwa tofauti na yule mwingine anayesema kwamba ameokoka lakini si mwana maombi. Utakuta kutakuwa na utofauti sana, utofauti sana. Utakuta kutakuwa na utofauti sana. Kwa hivyo tutaishia kwenye kipengele hiki ambacho kinatueleza kwamba tutaishia kwenye kipengele hiki hapa ambacho kinasema kwamba maombi hugeuza Mkristo roho yake. Kwa hivyo utaona maisha ya hao watu yako tofauti. Maisha ya mtu ambaye anahudumu kwa maombi, anashiriki maombi, na maisha ya mtu ambaye hashiriki maombi, utaona yako tofauti. Ndio maana unakuta makanisa mengi leo unakuta mke wa mchungaji wigi ndio maisha yake. Hajaweka wigi anaona kama hajapendeza. Mke wa mchungaji anaweka mameshe mkichwa. Mke wa mchungaji anatoboa mapua. Unakuta mke wa mchungaji ni bibi ya mchungaji, ni mke wa mchungaji, lakini anajipaka rangi nyekundu kwenye midomo, anajipaka uwanja mpaka nyingine nafika huku karibu na masikio. Ni mke wa mchungaji, lakini unakuta huyo anaweka makucha mrefu kama makucha ya ndege. Oh my God, Mungu atusaidie. Ni mke wa mchungaji, lakini anavaa mamini jipe. Siku gani huyo mchungaji atasimama kwenye madhabahu kukemea mambo hayo? Haiwezekani, kwa sababu ikiwa tu atasimama madhabahuni kukemea hayo mambo, mawigi, mameshe, kutoboa masikio, sijui kupaka rangi kwenye midomo, sijui kuongeza, sijui wanaongeza vitu vingine kwenye kope za macho, unakuta mtu anakuwa kama sijui kama nini. Anaonekana kama mtu mwingine hivi wa ulimwengu mwingine. Sasa mchungaji wa hilo kanisa ukakutana na mwanamke wa aina hiyo, siku utaanza kuhubiri hayo mafundisho, vita haitaanza tu kanisani kwako, vita inaanza nyumbani kwako. Yule mke wako yule anaanza kukupiga vita, na kwa sababu unaogopa mke wako kukupiga vita, hakuna siku utakemea kanisani habari ya kuvaa mawigi, habari ya kuvaa ya kusuka imeshe, habari ya kupaka rangi kwenye midomo, habari ya kutoboa mapua, habari ya kutoboa masikio, kuvalia mahereni. Kuna mahereni mengine hivi, wamama amusikiaki mzigo wakati mnaweka ile mahereni, unakuta mwingine anaweka mahereni yanafika mpaka kwenye mabega, hayakwagi mazito kwenu? Kwa hivyo ukiwa kama wewe ni Mkristo na hauna uhusiano na Mungu kwa maombi, Ukristo wako uko njia panda, uko njia panda. Ukristo wako uko njia panda. Na nikuhakikishie kwamba ikiwa wewe unasema umeokoka na huku unaishi maisha ya Tabia za mwilini, tabia za mwilini. Yesu atakapokuja utajuta, utabakia. Yesu atakapokuja utabakia. Mbingu ya Mungu hautaiona. Mbingu ya Mungu aliye hai hautaiona, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kwamba mbingu ni mbingu za watakatifu, mbingu ni mbingu za watakatifu. Na Wakristo wanaanza kuishi maisha ya utakatifu bado wangali duniani. Watakatifu wanaonekana duniani ni Wakristo. Wakristo waliookoka wanaishi maisha ya utakatifu bado wangali duniani. Maandiko matakatifu yanasema kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa hivyo wakati unaishi maisha ya mwilini, maisha ya dhambi, inamaanisha maisha ya dhambi, maisha ya dhambi, kumbuka kwamba Yesu atakaporudi, ndugu yangu, utabakia. Hautamlaki mawinguni. Hautamlaki mawinguni. Na atakapokuja Yesu, watakaosikia parapanda ikilia ni wale watakaonyakuliwa. Haleluya. Wale watakaonyakuliwa ndio wataisikia parapanda ikilia. Alafu maandiko yanasema kwamba atakapokuja Yesu atakuja na mwaliko wa malaika, alafu malaika watazagaa pembe nne za dunia kuwakusanya watakatifu ili wamlaki Bwana mawinguni. Sasa siku hiyo ndio utajuta kwamba nilihubiriwa niache kuvaa mawigi, nilihubiriwa niache kupaka makucha rangi, nilihubiriwa niache kupaka midomo mekundu kama midomo kama ya bata. Nilihubiriwa yoyote lakini sikusikia. Kama Mungu angelipenda uwe na midomo mekundu ya rangi mekundu, rangi mwekundu, isingemshinda Mungu kukuumba hivyo. Isingekuwa ngumu kwa Mungu kukuumba hivyo. Kama Mungu angelipenda akuumbe na masikio yametobolewa na mahereni iko pale, isingemshinda Mungu kukuumba vile. Kama Mungu angelipenda akuumbe uko na mawigi mkichwa, isingemshinda Mungu kukuumba ukiwa na mawigi mkichwa. Lakini wewe umeona hiyo ndio maisha. Na hayo yote yanatokana kwa sababu gani? Watu wengi wameidharau huduma ya kumwomba Mungu. Wamekataa kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Mtu yeyote ambaye ana uhusiano wa maombi, anamuomba Mungu mara kwa mara, Roho Mtakatifu umtenganisha na hayo yote. Roho Mtakatifu umfundisha kujitenga na hayo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu akubariki. Amani ya Kristo iwe na wewe. Ninaamini kwamba utafanya hatua leo. Shetani hata kuteka tena kwa njia hiyo. Lakini wacha ujazwe roho ya maombi. Wacha ujazwe roho ya maombi ili hizi faida ambazo tumezitaja hapa ziweze kukamilika katika maisha yako. Bwana akubariki na Bwana akutie nguvu. Amani ya Kristo iwe na wewe. Tukutane wakati mwingine tutakapokuwa tunaendelea kujifunza faida za maombi katika maisha ya Mkristo. Tuonane tena. Amen.